Naam, tuelekee mkoani Pwani ambapo wafanyabiashara wa soko jipya la Mnarani katika halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani humo wamelalamikia uongozi wa halmashauri hiyo kutaka kuwatoza kodi ya majengo ambayo hawawezi kuimudu. Wakizungumza na TBC, wafanyabiashara hao wamesema kuongezwa kwa kiwango cha kodi kutawafanya washindwe kuendelea na biashara. Mwandishi wetu Joseph Chewale ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hili ni soko jipya la Mnarani maarufu kama Loliondo lililopo katika halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani, ambapo kwa mara ya kwanza wafanyabiashara waliohamishiwa katika soko hili wakitokea katika soko la Maili Moja wanajitokeza hadharani kulalamikia utaratibu mpya wa ulipaji kodi uliotangazwa na halmashauri hiyo, ukiwataka kila mfanyabiashara mwenye duka ndani ya soko hilo kulipa kodi kulingana na mita za mraba zilizoko katika soko lake, huku kila mita moja ya mraba wakitakiwa kulipa shilingi 6,000.
Mimi nilijaribu kumuomba ajaribu kuangalia huku Loliondo bado kabisa, yani huku ndio kunaanza, lakini yeye alichokizungumza alisema kwamba bei za mjini anazijua, kodi za Kariakoo anazijua, kodi za Tegeta anazijua, na alitoa mfano kama Tegeta kwamba wanalipa 500,000.
Sisi tulikuwa tunapenda pendekezo letu kutokana na biashara ikiwa hamna, tunaomba labda tuwe tunalipa kama tulivyokuwa tunalipa soko la mwanzo kule Maili Moja, ambaye ilikuwa tunalipa kwa mwezi mmoja shilingi 15,000.
Kwa nini halmashauri isitumilikishe hii ardhi tukalipa thamani ya ardhi tukamilikishwa, and then tukaendelea kulipa kodi mbalimbali kama ilivyoainishwa kwenye sheria ndogo ndogo za halmashauri, ushuru na ada mbalimbali.
Nimemtafuta mwenyekiti wa soko hilo Ramadhani Maulidi na kumuuliza ukweli kuhusu malalamiko ya wafanyabiashara hao.
Kuna sitofahamu nyingi kwamba kule barabarani malipo yaliyokuwa yanalipwa kule ni shilingi 15,000, lakini tulipokuja huku sasa hivi tunaambiwa tunalipa kwa square meter, walinitaka tulipe kwa square meter 6,000, kitu ambacho wafanyabiashara wameona itakuwa ni vigumu, kwa sababu kwanza wametumia pesa zao na mitaji zao kujenga frame wao wenyewe.
Akizungumza nami kwa njia ya simu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha Jennifer Omolo amesema halmashauri yake imefuata taratibu zote na tayari baraza la madiwani wa halmashauri hiyo limeridhia kwamba wafanyabiashara wenye maduka katika soko hilo walipe kodi kwa mita za mraba, na utaratibu huo utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu.
Baada ya kuongea nayo, kabla sijaenda kuingia, lazima nifuate idhini ya baraza.
Mimi ni Joseph Chewale wa TBC.
Shukran sana Joseph Chewale kwa taarifa.